Usisahau kulike, kubonyeza alama ya subscribe na alama ya kengele. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma kiongozi wetu wa umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo kwa mara nyingine siku yetu tunapenda kuleteana darasa la faida. Tutazungumzia faida chache ya surati Yasin. Faida chache kabisa ya surati Yasin, maajabu kwa kuponya maradhi ama kutatua matatizo, kusomewa. Kwa hiyo tunataka tupeane taratibu ya surati Yasin, ila ndugu yangu wewe hapo uweze kupata hii faida. Surati Yasin ina kazi nyingi sana, lakini unahitajika uisome surati Yasin kwa hili ninalokwambia baada ya Isha. Baada ya Isha uisome surati Yasin mara moja, kisha utafanya kukariri ya Allahu ya Allahu ya Wahhab, ya Allahu ya Allahu ya Wahhab. Maana ukishaisoma surati Yasin mara moja, kisha baada ya hapo utakariri ya Allahu ya Allahu ya Wahhabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahhabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahhabu mara 111. Utafanya hivyo mara 111. Na hii ni siri la adhimu, ni siri la adhimu sana tena sana. Hii niliyokupa ni siri, ni siri adhimu sana, ni kwamba ni kitu muhimu mujarab sana ukifanya surati Yasini hii moja tu, alafu kisha unakariri ya Allahu ya Allahu ya Wahhabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahhabu 111, unafanya hivyo. Na hii ni siri la adhimu sana kwa watu wanaopangikiwa, wanaovurugikiwa na majambo yao, hayasimami majambo yao, majambo yao yapo yapo tu. Basi hadumu mtu huyo ndani ya siku tatu kwa kusoma surati Yasini moja, kisha baada ya hapo atasimama ya Allahu ya Allahu ya Wahabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahabu, ya Allahu ya Allahu. Utafanya hivyo ndani ya siku tatu, utadumu insha Allah, majambo yatakaa sawa. Mtu ambaye anajihangaikia, anahangaika, lakini anakuwa ni mtu ambaye ana mashaka, mashaka yanamjia sana katika mambo yake, mashaka yake yanakuwa makubwa zaidi. Inafika mahala mpaka anapotaka kufungua biashara fulani anashikwa na mashaka, anapotaka kujiendea kitu fulani chenye mafanikio anakuwa na mashaka. Wanasema wataalamu wa ilmu, atakayesoma mara saba kila siku, atakayesoma mara saba kila siku, unaona, atakayesoma mara saba kila siku usiku, yani maana yake ukazisoma Yasini saba, Yasini saba usiku, alafu kisha unakariri ya Allahu ya Allahu ya Wahabu, ya Allahu ya Allahu ya Wahabu. Yule mtu ambaye atakayesoma huyu, kuna mtu ambaye anasoma Yasini moja, Alafu sasa wataalamu wa ilmu wanasema yoyote atakayesoma Yasini 7 kwa usiku, yani maana yake kwa kila siku anasoma 7, lakini iwe ni usiku, alafu anakariri la ilaha ya Allahu ya Allahu ya Wahabu ya Allahu ya Allahu ya Wahabu, basi Mwenyezi Mungu atamnyoshea majambo yake kwa huyo ambaye amesimama na kudumu majambo yake. Kwa hiyo inapendeza zaidi kwa wale ambao wataingia katika tabaka ya kusoma hizi Yasini 7 kwa usiku mmoja na akakariri ya Allahu ya Allahu ya Wahabu mara 111. Wallahi jambo lake lolote Mwenyezi Mungu atakunyoshea majambo yako ndani ya siku zako hizi ambazo ziko hapa ndani ya siku zako zilizopo hapa tulizozizungumza kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siku zako tatu, basi utaona majambo yako yote yamenyooka, yamesimama katika sehemu yake, katika mstari wake. Na hata ukiona kuna mambo yako mazito, mambo hayaendi, basi soma Yasini zako 7 usiku, ama jiamulie fanya hata hii moja, lakini utakariri ya Allahu ya Allahu ya Wahabu ya Allahu ya Allahu ya Wahabu kwa muda wa siku 3, mambo utaona yanabadilika. Wabillahi tawfik.